Mtazamaji, wenyeji katika vijiji 264 vya Kikoloni katika kaunti ya Nyeri sasa wameapa kutompigia kura Rais Uhuru Kenyatta mwaka ujao kwa kile ambacho amekitaja kuwa hawashughulikiwi katika masuala yao ya ardhi. Wenyeji hao wanataka shughuli za utoaji wa hati miliki za ardhi kufanywa bila njia za mikato au mapendeleo ya aina yoyote. Wakizungumza katika mkutano mjini Nyeri mapema hii leo, wenyeji hao wanaoishi katika vijiji vya Kikoloni wanasema kuwa huenda kuna watu wanaotaka kunyakua vipande vya ardhi visivyo vyao. Katika miaka ya ukoloni, wabeberu waliwafukuza wenyeji katika mashamba yao na kuhamisha kwingine baada ya kuwapokonya ardhi hizo. Walioathiriwa walisalia katika vijiji hivyo vya Kikoloni hadi hii leo. Wengi hawajapata hati miliki. Katika tukio la hapo awali la kuwakabidhi maskwota hati, kuna mabwenyenye na wanasiasa ambao walidaiwa kuwa walinyakua ardhi.
And in a nutshell, what there is, and they have talked with some of these people, is that they have said enough is enough. Even if that's why some of them are saying that they cannot even vote. Others are saying that they are ready to come up with a memorandum of understanding with His Excellency, the former Prime Minister, so that what will happen is that they are going to have a memorandum of understanding that if it happens, that Raila Odinga and his people comes in power, they must know that they will allocate the colonial villages, people's quarters, and those left out who are affected by Mount Kenya forest land. And today I have already started taking the initiative. I have talked with the chief executive officer of the at the Orange headquarters, and we are going to do this.
Today they were meeting. It's not a political meeting, and I've encouraged them. I've told them to have hope. The president has ordered the audit of the Solio Ranch, and we're also trying to talk to the leaders and try to tell them, we know there is enough land, the leases are over. Get some land and settle these people. They deserve it.
Sisi hatutachagua Uhuru Muigai Kenyatta ili tu tuangalie ile mambo ya mashamba, tupewe mashamba. Kama hatutapewa mashamba, sisi hatutaenda kumchagua. Tutakaa majumbani, tutakaa na kura zetu manyumbani ili tu aangalie ile maneno iko tuko naye, mashida iko tuko naye, kwa sababu tunakaa kwa kijiji miaka mingi.